Iringa bila ukatili, Iringa bila ushoga. Ndugu mgeni rasmi, nitakuwa mchoyo wa fadhila kwa kuacha kupongeza. Wewe ndiye ulianza kupiga kelele za muda mrefu kabla hata sisi hatujaanza kwenda kwenye ziara juu ya ukatili wa kijinsia. Naomba nikupongeze sana kwa hilo. Lakini ndugu mgeni rasmi na wajumbe wote kwa ujumla, niende moja kwa moja kwenye hotuba yangu kwa maana ya muda ni mchache, mambo yetu ni mengi sana, kwa hiyo lazima niende kwa spidi ili tuweze kwenda na wakati. 2027 ni kufanya jumuiya kuwa kiungo madhubuti ya chama, chanzo cha fikra njema CCM na mwafaka wa ushindi wa CCM katika nafasi zote za uchaguzi 2024 chaguzi ndogo, lakini pia katika chaguzi kubwa za 25. Tunataka mwaka 2022 27 kuleta mageuzi makubwa ya kiwajibikaji ndani ya jumuiya yetu. Tunataka jumuiya hii isiwe usingizini tena, na tunataka jumuiya hii iwe macho kama vile mlinzi aingiavyo kazini na kuanza asubuhi. Lakini tunataka jumuiya yetu iwe mfano wa kuigwa na mfano wa kupigiwa chapuo ndani ya wilaya yetu ya Iringa mjini. Ndugu zangu, ninatarajia kuona jumuiya yetu ikijipambanua kwa jumuiya ya kuyatafuta matokeo chanya. Ninataka watu watakapoona shughuli yetu ya jumuiya ya wazazi waseme hakika sawa, wanatafuta matokeo chanya. Matokeo chanya hayo ninayosema ni kukipa umaarufu chama chetu cha Mapinduzi, kumsemea mwenyekiti wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, hasa kwa kazi ambazo anazifanya usiku na mchana. Lazima tuhakikishe tunasema vizuri katika kuimarisha chama chetu cha Mapinduzi na ustawi wa jumuiya yetu ya wazazi. Ndugu wajumbe, nimejaribu kuzungumza kwa kifupi sana, kuwapa picha tu ni kwa namna gani na kusudia kushirikiana nanyi kujenga jumuiya yetu hii katika wilaya ya Iringa mjini. Lakini niseme kiu yangu ni kupata ushirikiano wenu katika hatari, katika hatua, ili kwa pamoja tufikie malengo tuliyojiwekea katika jumuiya, lakini zaidi tutimize makusudi ya kuanzishwa kwa jumuiya ya wazazi kama ilivyotarajiwa kwa kipindi cha nyuma, kama wazazi wetu wa asisi walivyoweka mazingira haya.
Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Iringa mjini inakupongeza wewe pamoja na baraza lako kwa namna mnavyofanya shughuli za maendeleo ya wananchi pamoja na kutatua kero mbalimbali za watu. Ndugu mgeni rasmi, kipekee tunakupongeza wewe kwani pamoja na majukumu yako kama meya wa manispaa bado hujajitenga na shughuli za chama, kwani bila shaka unakumbuka bila chama wewe usingekuwepo meya. Katika hili unastahili pongezi. Makofi kwake jamani. Ndugu mgeni rasmi, Mbele yako ni wajumbe wa baraza la wazazi ambao idadi yao kikanuni wapo 78, ambao wapo tayari kupokea hotuba yako kwa ajili ya utekelezaji. Ndugu mgeni rasmi, toka baraza hili liundwe mwaka jana 2022 Oktoba, lilikaimisha majukumu yake kwa kamati ya utekelezaji kama ilivyo katika kanuni ili kuendeleza na kufanya kazi za jumuiya. Ndugu mgeni rasmi, kamati ya utekelezaji ya wilaya imeandaa na kufanya majukumu yake kwa ushirikiano mkubwa na kamati za utekelezaji za kata na matawi ndani ya manispaa ya Iringa. Mpango kazi wa 22-23. Ndugu mgeni rasmi, jumuiya ya wazazi wilaya ya Iringa mjini tulijiwekea malengo yafuatayo. Moja, kufanya ziara matawini na katani, mashuleni, vituo mbalimbali na katika shule yetu ya sekondari Mwembetogwa. Kuingiza wanachama wapya wa CCM na jumuiya zake. Kupanda miti, kutoa elimu ya malezi na mazingira kwa jamii, kuanzisha miradi mipya, kujenga nyumba ya mtumishi, kuzitambua mali za jumuiya, kuhamasisha wanachama kugombea nafasi za serikali za mitaa, kuunda kamati mbalimbali na kupendekeza walezi mbalimbali wa kata. Kazi tulizozifanya: tulifanya ziara za kushukuru katika kata, tumefanya ujenzi wa nyumba ya mtumishi, miradi ya jumuiya, kuunda kamati mbalimbali, kupendekeza walezi wa kata, kuunda mpango kazi, vikao mbalimbali, semina za viongozi, vitambulisho kwa ajili ya viongozi ngazi ya wilaya, kutembelea shule yetu ya sekondari ya Mwembetogwa, kupanda miti maadhimisho ya miaka 46 ya CCM, kutembelea kituo cha watoto yatima Huruma Center. Wiki ya wazazi tulitembelea kituo cha wazee cha Asasi. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, jumuiya ya wazazi katika kipindi cha miezi 6 iliyopita tangu baraza hili liundwe, tumefanikisha kufanya ziara kata 16 kati ya kata 18 ili kushirikiana juu ya uchaguzi, kupeana majukumu na kufanya ziara za shule, na tumefanya ziara katika shule 12 ambazo zimefanywa na katibu elimu malezi akishirikiana na kamati ya utekelezaji. Pia tumefanikiwa kuunda kamati mbalimbali kwa ajili ya kuongeza ufanisi kama vile kamati ya mipango ya fedha na uchumi na kamati ya hamasa. Vile vile jumuiya yetu ya wazazi wilaya imeendelea kuwa na ushirikiano mzuri wa Chama cha Mapinduzi wilaya, jumuiya zingine kama UWT, UVCCM, na kwa kuwa jumuiya hii ndiyo jumuiya pekee ambayo inafanya kazi yake moja kwa moja na wananchi wasio wana CCM, tukiri kuwa tumepata ushirikiano mkubwa sana na wa serikali katika kutupa vibali vya kuongea na watu bila kikwazo chochote, na jamii sasa inaelewa umuhimu wetu. Aidha, tumefanikiwa kufanya semina ya viongozi wetu ili kuweza kuwajengea umahiri katika utendaji wa kazi. Pia tumefanikiwa kushiriki programu za upandaji wa miti katika chanzo cha maji ya Kitwiru siku ya maadhimisho ya miaka 46 CCM. Hata hivyo, tulifanikiwa kutembelea kituo cha watoto yatima Huruma na kituo cha wazee Mkimbizi na kufanikiwa kutoa vitu mbalimbali kuunga mkono juhudi zinazotolewa na serikali. Hapo wamekosea, wamesema station. Pamoja na hayo, katika ujenzi wa jumuiya vikao tumekuwa navyo ndio jambo mahususi sana, ambapo tumefanikiwa kufanya vikao mbalimbali vya kimkakati ili kufanikisha malengo kwenda na kasi ya mwenyekiti wetu wa mkoa na taifa kwa ujumla. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipokuwa na mafanikio hapakosi changamoto, ambapo jumuiya imefanikiwa kupata ardhi nduli yenye eka 20, lakini changamoto ya eneo hilo halijapimwa. Hivyo ndugu mgeni rasmi, ni imani yetu kuwa hili lipo chini ya uwezo wako, linaweza kupata ufumbuzi. Ndugu mgeni rasmi, huku Nduli na katika lile eneo naita si shamba darasa, Tuna eka yetu 20 na nyie serikali mna eka 10, lakini katika muonekano unaoonekana inaelekea kama zile eka zetu 20 zinataka kuchukuliwa. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio makubwa ambayo ofisi yetu ya wilaya tunayo, changamoto ya ukosefu wa printer ambayo ingesaidia kutoa kopi na nyaraka mbalimbali. Pia tuna changamoto, ndugu mgeni rasmi, kufanikisha kuongeza wanachama kwa vifaa kama vile simu za usajili wanachama kwa umuhimu, ambayo hii nayo kwetu ni changamoto. Ndugu mgeni rasmi, jumuiya yetu imeazimia kuwa na miradi mbalimbali ya mabanda ya biashara, mfano car wash, gahawa, M-Pesa katika eneo letu la Mwembetogwa. Tatizo tulionao ni rasilimali fedha. Ndugu mgeni rasmi, katika ujenzi wa nyumba ya mtumishi tumefikia kwenye msingi. Changamoto tulionayo ni tofali 5,000 kwa hatua ya pili ya ujenzi. Hatua ya kwanza tumeshaila, sasa tuko kwenye hatua ya pili ya ujenzi. Mahusiano. Jumuiya ya wazazi ina mahusiano mazuri na Chama cha Mapinduzi na jumuiya ya UWT na vijana pamoja na serikali yetu.